Habari za mchana mpendwa mtazamaji wa Star TV, karibu katika Star TV Adhuhuri. Langu jina ni Lilian Ruguga. Karibu tuanze taarifa yetu ya habari. Tume ya Taifa ya Mipango inakamilisha kanzidata ya miradi ya maendeleo kuanzia ngazi ya serikali kuu hadi serikali za mitaa ili kuimarisha usimamizi na kuchochea maendeleo endelevu ili kufikia malengo ya dira ya taifa ifikapo mwaka 2050. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango Dr. Tausi Kida wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku 2 kwa waandishi wa habari juu ya uelewa pamoja kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Amesema kukamilika kwa kanzidata hiyo itawezesha serikali kujua ufanisi wa miradi ya maendeleo ya taifa.
Tume yetu ya Taifa ya Mipango imejipanga na kuanzia Julai sasa hivi actually tunamalizia database ya kuhakikisha miradi yetu yote ya maendeleo tutaweza kuimonitor vizuri kwenye electronically, lakini vile vile tunaandaa mkakati maalum katika ngazi zote za serikali kuu na baadaye hata kwenye serikali zetu za mitaa ambao tutaweza kushuka na kuhakikisha kwamba tunaimarisha usimamizi wa miradi na mipango yetu hii ya maendeleo.
Wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile amesema ushirikiano kati ya serikali na vyombo vya habari itawezesha jamii kupata uelewa wa pamoja kuhusu dira ya taifa.
Tunaomba utayari itapofika swala la kuhojiwa kuzungumzia dira ya taifa, lakini pia sisi wa vyombo vya habari tuwaelimishe wananchi kwamba kwa mfano nimezungumza swala la bajeti pale, kila familia iwe na bajeti, kila familia iwe na mipango inayotabirika. Kama mna chama cha kijamii kiwe na mipango inayotabirika. Kama mko kanisani, mko msikitini, mwe na mipango kwamba leo matoleo yenu ni kiasi fulani, mwakani mnataka yawe kiasi fulani, na hayatafika bila kuwa na mipango. Mipango yenyewe hiyo ndo dira.
Baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki kwenye mafunzo hayo wamesema yatawasaidia wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kihabari.
Huu ni mpango wa muda mrefu na sasa tunakuja kuambiwa jinsi utakavyochakatwa, na tumesikia kwamba kuna mipango ya kufanya mipango ya muda mfupi, mipango ya kati na mipango ile yote ya muda mrefu.
Nafasi ya wanahabari ni kubwa kwa sababu ndio wenyewe wanaweza tukasema ndio wanakuwa daraja kati ya wale wanaotoa taarifa na wanaopewa taarifa, kwa maana ya wanachakata taarifa, habari kupeleka kwa wananchi.
Kuna sekta nyingi, sekta za maji, kuna afya, kuna kilimo, kuna biashara, kuna nishati, kuna viwanda. Kwa maana hiyo lazima waeleweshe.
Hata hivyo, imebainishwa kuwa serikali itahakikisha sekta ya kilimo na viwanda zinakuwa jumuishi kwa lengo la kukuza uchumi wa taifa, huku ukizingatia utunzaji wa mazingira kama nguzo muhimu ya maendeleo ya muda mrefu. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Na tuelekee huko visiwani Zanzibar ambapo Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar Balozi Zena Ahmed Saidi ameitaka jamii kuacha muhali na kuripoti vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ili waweze kupata haki zao na watendaji wa vitendo hivyo kuadhibiwa. Tupate taarifa hiyo kutoka kwake Abdallah Pandu.
Katika uzinduzi wa mradi wa kukuza usawa wa kijinsia Tanzania, yani Pamoja, Balozi Mhandisi Zena anasema jamii inatakiwa kuwa makini na kuwa na imani na vyombo vya sheria. Lengo ni kukomesha vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Likikukuta au umelishuhudia, chukua hatua stahiki, katoe taarifa, toa ushahidi unapotakiwa, mhusika aweze kuchukuliwa hatua inayostahiki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Atakaye kulaumu acha alaumu, huna kosa ulilofanya. Kila mmoja atavuna matunda ya matendo yake. Ukitenda matendo maovu usilaumu mtu akikukuta. Kwa hiyo tuache muhali, ndugu zangu.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Anna Atlas Paul anasema mradi wa kukuza usawa wa kijinsia umechangia utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa kuzingatia usawa na kuwafikia wananchi walipo.
Uzinduzi wa mradi huu wa pamoja hapa Zanzibar ni ahadi ya kufanya kazi pamoja kuthamini uimara wa Zanzibar na kuleta fursa zaidi zitakazofika katika maeneo ya utekelezaji wa mradi huu na kubadilisha maisha ya watu hasa wanawake.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeda Rashid Abdullah, anasema mradi huo wa miaka 5 umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 33, huku akielezea mambo yaliyozingatia katika mchakato wa kuanzisha mradi huo.
Kwanza, community engagement. Tunawashirikisha vipi jamii? Kwa sababu ukiingia tu kwenye mradi kichwa kichwa bila ya kuwa karibu na stakeholders wako, hasa jamii, sidhani kama utaweza kufanikiwa. Lakini kuna masuala ya economic and social framework, lakini commitment plan katika swala hilo, swala la mazingira lazima tulizingatie, lakini pia swala la leba.
Mradi wa kukuza usawa wa kijinsia Tanzania umefadhiliwa na Benki ya Dunia na unatekelezwa katika wilaya 8 ambazo 4 kutoka katika kisiwa cha Pemba na 4 kutoka kisiwa cha Unguja. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Uongozi wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora umesema moja ya sababu za vyanzo vya ajali za moto mkoani humo ni mafundi umeme wasio na sifa pamoja na uchomaji moto hovyo. Tupate taarifa hiyo kutoka kwake Sande Kabaye.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Sakafulo Shipai Laiza, licha kutoa wito huo kwa jamii jinsi ya kujikinga na majanga hayo, amewataka kuwa na matumizi sahihi ya vifaa vya umeme kwenye maeneo yao.
Moja, kuna mtu mmoja aliwapa watu kazi ya kumjengea nyumba, ikaonekana hakuwalipa wale watu vizuri. Kwa hiyo tulipoenda sisi kuzima ile tukio, tukagundua kwamba kuna tairi limebebwa likawekwa juu ya bati. Of course nyumba ilikuwa haijaisha vizuri, likawashwa moto. Maana yake hawa watu wame intend kufanya ile tukio kwa sababu kuna haki yao wamedhulumiwa. Kwa hiyo nizidi sasa kutoa wito, na tumekuwa tukitoa kila wakati. Kwanza watu wawe makini na vitu vya umeme.
Aidha, kamanda huyo wa zimamoto mkoa wa Tabora amewaonya baadhi ya watu wenye tabia mbaya ya kuchoma moto rasilimali zao ikiwemo nyumba na vyombo vya moto kwa lengo la kutafuta fidia kutoka kwenye taasisi za bima kuacha hujuma hizo.
Hatujaona mtu ambaye amechoma makusudi ili apate alipwe. Hatukupata hiyo taarifa kwenye mkoa wetu. Hata nyie waandishi wa habari, tuwekeni bima nyumba zetu ili zitusaidie wakati wa majanga.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Tabora, Prudensiana Kitebo na Enoki Rusalago, wametoa ushauri wao kwa taasisi husika na kwa jamii kufuata ushauri wa wataalamu ili kujikinga na majanga hayo ya moto.
Hata vijijini pia iwafikie taarifa, sababu kuna watu vijijini wanakaa na majiko ya gesi na majiko ya umeme pia wanatumia. Kwa hiyo elimu itumike.
Kwa hiyo cha muhimu sana hapo ni kupata mafundi sahihi na walio na leseni na waliothibitishwa na shirika la TANESCO.
Kufuatia uchunguzi huo, jamii imeshauriwa kujiepusha na matumizi mabaya ya umeme pamoja na kuchukua tahadhari wakati wa kuandaa mashamba kwa kuchoma moto kwa tahadhari. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.
Na tunasonga mbele na taarifa yetu ya habari katika adhuhuri, na tunaelekea huko mkoani Simiyu ambapo baadhi ya kina mama mkoani humo wamedai kuwa mfumo ni kikwazo kwa wanawake kumiliki ardhi mkoani humo. Taarifa zaidi na Shaban Lupimo.
Takwimu zinaonyesha kuwa ni asilimia 28 tu ya wanawake ndio wanaomiliki ardhi mkoani Simiyu, ambapo wanasema mfumo dume ndio kikwazo kikubwa.
Mfumo dume wa kumiliki ardhi, kwa sababu wanaume wengi walikuwa hawataki sisi wanawake tumiliki ardhi.
Tuli kwa wanawake kuna mfumo dume, wanawake sisi hatuwezi kumiliki ardhi kwa sababu wanaume ndio wanaonekana wako juu kuliko sisi.
Kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8, mkoa wa Simiyu unazindua Samia Ardhi Kliniki, lengo ikiwa ni kuwawezesha wanawake kumiliki ardhi.
Tumeshatoa hati miliki 1441. Kati ya hizo hati ambazo zinamilikiwa na kina mama ni hati 403. Ni sawa na asilimia 28 ya hati zote zilizotolewa.
Ardhi Clinic ni chachu ya kupunguza migogoro ambayo itakuwa inakuja katika mahakama zetu, lakini kwa sababu moja au mbili imepenya kuja mahakamani, bado itakuwa ni migogoro ambayo tunaita kwetu genuine, migogoro ambayo ni halisi kidogo.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha anawataka wanawake kutumia fursa hii kuanza kutatuliwa migogoro yao ya ardhi na pia kupata hati za kumiliki ardhi.
Kwa kutambua hili pamoja na serikali, ikaonekana kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na elimu hii iwezeshe kujenga usawa huu wa umiliki wa mali, na mali hizi ni pamoja na ardhi.
Uzinduzi huu umeenda sambamba na utoaji wa hati za ardhi kwa wanawake, ambapo wanawake waliopata hati za kumiliki ardhi wanaelezea faida zake.
Kama mimi binafsi nilikuwa nahangaika sana kupata mkopo, lakini kwa sasa nimepata hati yangu na kwenda kuchukua mkopo ili kuendeleza biashara nilizonazo.
Kupitia kliniki hii ya Mama Samia, zaidi ya yote wanawake waendelee kuhamasishwa na kuelewa kwamba wana uwezo wa kumiliki ardhi, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kulea familia.
Kliniki hii inafanyika kwa siku 6 kwa wananchi kupata msaada wa kisheria kuhusu masuala ya ardhi pamoja na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Jeshi la polisi limewaaga makamishna wastaafu watatu wa jeshi hilo waliostaafu kwa mujibu wa sheria, ambapo wamewaasa askari wanaoendelea na majukumu katika jeshi hilo kusimama kwenye misingi ya nidhamu, haki, na uweledi na uadilifu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Diana Rose Charles.
Ni gwaride maalum kwa ajili ya kuaga makamishna wastaafu watatu ambao ni CP Albert Nyamuhanga, CP Benedict Wakulyamba na CP Faustine Shilogile waliotumikia jeshi la polisi na kustaafu kwa mujibu wa sheria. Baada ya gwaride hilo lililoshuhudiwa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi, makamishna hao wakaeleza kumbukumbu zitakazobaki katika utumishi wao, huku wakiwaasa askari wa jeshi hilo kuzingatia weledi, haki, nidhamu na uadilifu.
Ambaye nimestaafu nikiwa kamishna, nilikuwa nikisimamia kamisheni ya polisi jamii. Neno polisi jamii lenyewe linajieleza. Kwa hiyo mimi nilikuwa daraja kati ya jeshi la polisi na wananchi. Kwa hiyo kazi kubwa hasa niliyokuwa nikiifanya ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kulielewa jeshi la polisi na vile vile kuhakikisha kwamba tunaweka mahusiano mazuri kati ya jeshi la polisi pamoja na wananchi.
Lilikuwa ni jambo ambalo niliendesha operesheni nikiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga. Niliendesha operesheni dhidi ya wahalifu ambao walikuwa na mlengo wa itikadi kali, na tukafanikiwa kukomesha au kumaliza ile vuguvugu, lakini pia nikafanikiwa kukamata silaha 7 na watuhumiwa wawili ambao walikuwa wamezibeba silaha 7 ikiwemo SMG 7, zilikuwa silaha 9, SMG 7, pistol 1 na gobole 1.
Kuhusiana na askari, mimi naomba jambo moja tu. Kauli mbiu ya sasa hivi ya jeshi la polisi inaeleza kila kitu: nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Mimi nawaasa maafisa wote, wakaguzi wote na askari wengine wadogo wa vyeo mbalimbali vyote wafanye kazi kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo.
Zoezi la kuaga makamishna hao limefanyika katika shule ya polisi Tanzania katika manispaa Moshi mkoani Kilimanjaro. Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Tukiachana na taarifa hiyo, wajasiriamali wadogo manispaa ya Musoma mkoani Mara wametakiwa kuzingatia sheria ambayo inawaelekeza kurasimisha biashara zao ili kuepuka usumbufu wakati wa utekelezwaji wa sheria hiyo. Taarifa kamili na Frankias Cleophas.
Msisitizo huo unatolewa na afisa biashara manispaa ya Musoma Charles Salungu wakati wa mbunge wa viti maalum mkoani Mara Agnes Marwa akikabidhi vifaa kwa wajasiriamali wadogo ambao ni wamiliki wa saluni za kike na kiume kutoka kata zote zilizopo manispaa ya Musoma.
Mojawapo ni kufuata taratibu na kanuni na sheria za serikali. Mojawapo ya vitu unavyopaswa kuwa navyo ili usisumbuliwe ni uwe na leseni ya nini? Ya biashara. Shughuli yako ni ipi? Ni saluni. Ina leseni? Ndiyo. Una tini namba? Ndiyo. Aha, kumbe wewe Shughuli yako umeshairasimisha, karibu tukushughulikie.
Akikabidhi vifaa hivyo, mbunge wa viti maalum mkoani Mara Agnes Marwa anasema kuwa lengo ni kukuza uchumi wa wajasiriamali wadogo, ambapo mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka anapongeza mbunge huyo kuendelea kuunga jitihada za serikali katika kukwamua kundi la wajasiriamali wadogo.
Nigawane na ndugu zangu. Kwa hiyo nimewaletea dryer kwa saluni za kiume, yani nimechukua kwenye kila kata saluni mbili mbili, za kiume mbili, za kike mbili, ambao nimeona niwape ndugu zangu hawa kwa ajili ya mitaji midogo midogo.
Unaongeza nguvu na chachu pale ambapo Mheshimiwa Rais anapofanya. Mheshimiwa Rais kwa dhati ya moyo wake aliona aongeze nguvu na awatoe wananchi kwenye umasikini pale ambapo aliposimamia ule mkopo wa 10%. Kuna haja na hoja ya kuwawezesha wajasiriamali ili nanyi muweze kutoka katika lindi la umasikini.
Aidha, baadhi ya wajasiriamali walionufaika na vifaa hivyo wanasema kuwa sasa wanaenda kukuza mitaji yao.
Kwa kweli tumekuwa na changamoto nyingi sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kuanzisha saluni, vifaa hatuna, mitaji ni midogo, lakini leo Mheshimiwa mbunge ameliona hili, ameamua kutuita na kuweza kutuwezesha kwa vifaa.
Okay, changamoto zilizokuwepo, changamoto tulikuwa tunatumia umeme sana, lakini kwa kupata fursa za mashine hizi tulizowezeshwa na mheshimiwa za kuchaji zitatusaidia sehemu kubwa sana.
Kabla ya hapo tulikuwa tunapata changamoto kweli kutumia dryer ambazo ni sio imara. Sasa hivi tunamshukuru Mungu tumepata vifaa imara.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Musoma mkoani Mara, Frank Cleophas, Star TV.
Wanandoa wamekumbushwa kutambua wajibu wao katika kutengeneza familia bora huku wakijiepusha na migogoro ambayo inaathiri malezi ya watoto. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Sharifa Suleiman.
Kongamano la kwanza la wanandoa lijulikanalo kama Partner Part likilenga kuwakumbusha wajibu juu ya masuala mbalimbali ya ndoa, namna ya kukabiliana na changamoto katika maisha ya ndoa. Mratibu wa kongamano hili Mwalimu Zamoyoni William anaona kuna wajibu wa kuwakumbusha wanandoa nini cha kufanya, kwani hata vitendo vya mmomonyoko wa maadili unaanzia kwa kutokuwa na familia imara.
Ndoa ndiko ambako tunapata watoto. Leo taifa linapata changamoto ya mmomonyoko wa maadili. Sasa katika changamoto hii tumegundua kwamba tatizo kubwa ni partners, hawa wanandoa baada ya kufunga ndoa, nani anawafuatilia kuona kwamba wanaendelea kuwa partner bora?
Lengo la kongamano hili ni kuona taasisi hii ya ndoa inakuwa imara, huku baadhi ya washiriki wakipongeza na kuona limekuja kwa wakati katika zama hizi za changamoto ya masuala ya ndoa yakiwa ndio ajenda katika familia.
Wanaume tumewaita na wao waje waone kwamba kuna umuhimu wa mchango wa mwanamke na mwanaume katika kujenga jamii bora. Hakuna mtu bora, hayupo mtu bora mmojawapo, au mke au mume, wote wawili ni bora na wanahitajika, na ndio maana Mungu aliwaumba.
Binafsi naweza nikasema limekuja wakati sahihi, kwa sababu tukiangalia utandawazi na maisha sasa hivi jinsi yalivyo, watu wengi wamekuwa katika mazingira ya kila mmoja yupo kwenye utafutaji, na muda ambao wanakutana muda mwingine ni muda ambao yawezekana kila mmoja amechoka kwa namna moja ama nyingine. Kwa kupitia kongamano hili tunatarajia kuweza kwanza kujifunza mengi, lakini pia kuweka ule ukaribu wa familia kwa maana ya mke na mume.
Mwanamke lazima baki kwenye nafasi yake, au Wakristo tunasema kwenye zamu yako kama mwanamke, na mwanamume lazima asimame kama kichwa, kama Biblia ilivyomtambulisha. Kwa hiyo inaathiri matabaka ya uchumi, yanaathiri kwenye familia kama patakutwa na mmoja asiyetambua nafasi yake na majukumu yake kwenye familia.
Kongamano hili la kwanza kwa wanandoa, kwa mujibu ya waandaji, litakuwa endelevu ili kusaidia kutoa elimu na kuondoa misuguano na kujifunza stadi za kuishi pamoja.
Na malezi ni baba na mama wanandoa mnaaswa kuepusha migogoro. Na tukielekea katika ukingo wa taarifa yetu ya habari, waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na Waadventista wa Sabato wameaswa kuendelea kudumisha suala la umoja, upendo na mshikamano. Tupate taarifa hiyo kutoka kwake Frankius Cleophas.
Msisitizo huo unatolewa na Mchungaji Benjamin Bia wakati wa chakula cha pamoja kilichoandaliwa na waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato kwa ajili ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wako katika mfungo mtukufu wa Ramadhani.
Swala la kiroho ni swala ambalo linatusogeza karibu na Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi tumekuja ili kudumisha mahusiano, tumekuja ili tufahamiane, tumekuja ili tuwatakie heri na baraka katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini jambo kubwa sana, kama Watanzania tunayo tunu adhimu sana hapa Tanzania, na tunu hiyo ni amani.
Kwa upande wake, Sheikh Masudi Saidi ambaye ni shehe wa wilaya Tarime anatoa pongezi kwa viongozi au kufanya tendo la huruma.
Wakaona ipo haja ya sisi kushirikiana na ndugu zetu Waislamu kujumuika pamoja, kupata iftar pamoja, naona kwa ajili ya kuadhimisha jambo lao hili au ishara yao hii ya ibada. Sisi tumelipokea kwa kweli kwa furaha kubwa, na ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nahitaji sote tuishi kwa wema, sote tushirikiane kwa wema na tuungane kwa wema. Lakini pia kama Watanzania tunapaswa pia kushirikiana.
Aidha, waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na Waadventista wa Sabato wanadai kuwa swala la ushirikiano litakuwa endelevu.
Sehemu mmojawapo ya kuthamini huduma zao, kuthamini ibada zao, kuthamini mfungo wao wa Ramadhan na kuwatia moyo katika mfungo huu ili wanapomwomba Mwenyezi Mungu basi waweze kusamehewa makosa yao.
Tunashukuru sana wenzetu wa SDA kufanya hii shughuli kuwa wamoja, kuonyesha mashikamano ambayo tunaungana nao. Sisi hatuna itilafu na wenzetu na wao pia hawana itilafu na sisi. Tunashukuru sana kwa shughuli walioifanya.
Nikiripoti kutoka Tarime mkoani Mara, Francis Cleophas, Star TV.
Na huo ndio mwisho wa Star TV adhuhuri. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi ni Lilian Ruguga, ninakushukuru na ninakutakia mchana mwema. Endelea kutazama Star TV.